Wameendelea kuishtumu serikali yake Rais William Ruto kwa kile wanachokitaja kama utepetevu kazini kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi. Hayo yakijiri, serikali imezidi kuhangaisha ama kuhakikishia Wakenya kuwa wote walioshiriki katika sakata ya mbolea ghushi humo nchini watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za sheria. Aidha, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema hatua za kurekebisha makosa yaliyofanyika zitachukuliwa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Serikali kwa mara nyingine imekiri kuwa mbolea ambayo wakulima wamelalamikia kutokana na ubovu wake haikuwa ya viwango vinavyotakikana. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura sasa akisema kuwa wakulima kadhaa watafidiwa baada ya kuuziwa mbolea ya ruzuku ambayo ilikuwa ghushi.
Let us do the assessment of those that are affected, because already NCPB knows the amount of fertilizer that they have actually distributed to whichever farmers that are affected. Certainly for government to make that decision of compensation is a bold step, honestly.
Maswali sasa yakiibuka kuhusu fidia hiyo na jinsi itakavyotolewa kwa wakulima walioathirika. Haya yakijiri, viongozi kutoka kwenye mrengo wa Azimio wanazidi kuishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kushindwa kutatua suala hili, huku wakimwelekezea kidole cha lawama waziri wa kilimo Mithika Linturi.
Ile kazi Mheshimiwa Ruto ameshinda kufanya ya kufuta Ruto, ya kufuta Linturi na ya kufuta Susan, tutasimama imara tuhakikishe ya kwamba tumewafutia bunge, wamerudi nyumbani, atafute mawaziri wengine ambao wanaweza saidia Wakenya.
Hii leo Waziri Aden Duale amewahakikishia Wakenya kuwa wote waliohusishwa na mbolea hiyo ghushi watakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Hiyo kampuni na hawa watu lazima wapelekwe kotini na wafungwe. The subsidy program ya Mheshimiwa Rais is like what they did was economic sabotage.
Hata hivyo, viongozi wa Azimio wanamtaka rais kumwachisha kazi Waziri Linturi.
Nataka tusikie next week huyu jamaa anaitwa Linturi amekuwa impeached, aende nyumbani na mbolea yake fake.
Azimio tuko imara na tuko tayari kukosoa hawa watu wa Kenya Kwanza. Mambo ya mbolea fake, hii mbolea fake hatutawachilia.
Uchunguzi kuhusiana na mbolea hii ghushi ulianzishwa huku serikali ikipiga marufuku matumizi ya mbolea iliyotajwa kwenye sakata hii. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tukiondoka.